Mimi napenda kuwakumbusha Watanzania kwanza kuwa na bajeti. Hakikisha una bajeti. Yaani bajeti kiufupi inakurahisisha kujua fedha yako inamalizika wapi. Ili utuambie unapenda nini. Ili tujue unapenda nini kwenye maisha yako. Mishahara yako mitatu ya mwisho, sehemu kubwa iliyotumika ni wapi? Watu wengi wanalalamika hawana mitaji, hawana vitu, kumbe vitu vingi wanatumia katika mambo ambayo hayana mchango mkubwa kwenye maendeleo yao. Kwa hiyo kuwa na bajeti ili uweze kutrack ujue fedha yako inaishia wapi. Pili, usiache kujifunza. Kujifunza hakuna mwisho. Sasa hivi tuna smartphone, tuna mitandao ya kijamii, tuna internet, tumia katika kujikuza ili uweze kuelewa vitu zaidi. Lakini hasa kwenye eneo la uwekezaji. Sasa hivi kuna UTT AMIS, mambo ya bondi na vitu mbalimbali ambavyo unaweza ukaweka fedha baada ya miaka fulani ikakulipa zaidi na ukapiga hatua za kimaisha. Kwa hiyo tuendelee kujifunza, lakini tufanye kazi kwa bidii na tuchakalike, tusikate tamaa.
Naam, ni kushukuru sana Janet Deo Soka.
Asante sana.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.